Yani kifupi kikosi kizima.
Unajua kabisa leo watakufanya uka enjoy.
Sana.
Kama kawaida bwana, au sio bwana, siku ya leo tupo kwa Mkapa. Tupo langoni hapa kwa Mkapa. Tupo na shabiki wa Simba Sport Club amekuja kushuhudia mnyama akicheza na Vipers. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Hongera yako, naona umependeza.
Asante.
Kitu gani ambacho kimekufanya hadi ukapendeza siku ya leo?
Eh?
Kitu gani kimekufanya ukapendeza siku ya leo?
Kwa sababu naipenda Simba, afu ni shabiki wa Simba, kwa hiyo ilinibidi nije, yani kivyovyote vile, japokuwa ni siku ambayo ya kazi, lakini imenibidi nivunje siku nije.
Umevunja siku kwa ajili ya Simba.
Ehe, nimeomba siku nije kwa ajili ya Simba.
Unaweza kuvumilia kweli?
Navumilia, kwani sivumilie? Naiamini timu yangu. Naiamini timu yangu sana.
Unaiamini? Leo mnapigwa leo.
Hapana, hamna kitu kama hiko. Hapigwi mtu hapa.
Vipers la wapo fresh wamejipanga.
Sisi wenyewe tupo vile vile tumejipanga. Tuko vizuri.
Utabiri wako inakuwaje?
Utabiri wangu hapa ni ushindi tu. Ushindi.
Goli ngapi?
Kwa sababu kwa kuwa tuna faida ya goli moja na huku hapa tunamchapa goli mbili tatu zinamtosha.
Na pointi tatu mnatoka nazo.
Tunatoka nazo fresh tu.
Kwa hiyo full shangwe.
Shangwe kama lote yani. Utajua majibu baada ya mechi. Dakika 90 zikikamilika ndio utajua kila kitu.
Mliongea hivyo hivyo na Laja mkapigwa tatu, au sio? Watu mkanyong'onyea. Mkasema kwa Mkapa toki mtu, lakini siku ya leo vipi?
Hasira zetu kwa Raja zitaisha. Yaani hasira za Raja zitaisha kwa Vipers leo.
Ishia kwa vibe. Uhakika?
Tuna uhakika.
Hautakimbia.
Tuotea hapana, sisi kukimbia. Walituotea, walijua tumekosea wapi, wakatufunga. Na leo tumejipanga. Naiamini timu yangu.
Naiamini kabisa.
Naiamini.
Sio kwamba Vipers unajua kabisa wale ni wadogo wadogo.
Amna. Amna timu ndogo.
Wanasema mashabiki wa Simba wanakujaga na jezi mbili mbili. Yaani unaweza ukachukua jezi ya Simba alafu una nguo ya kawaida ili baadaye ukifungwa uvae ya kawaida.
Begi hili hapa, usikabeba nguo mbili. Na jezi moja tu hapa. Yani nilivyokuja ndio hivi hivi nitakavyorudi. Hivyo yani.
Vipi lakini tunawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga, mimi nawaombea heri kwa kesho watakapocheza basi. Hii ni michuano ya kimataifa, siwezi kumwombea mabaya tukakuwa mtani, hapana. Namwombea heri kesho ili asiaibishe nchi.
Saibisha.
Basi.
Lakini yupo vizuri at least tofauti hata na wewe kidogo.
Na mimi hapana, mimi nchi siaibishi, hapa tunatusua. Mimi namwombea heri tu mtani, tukaitangulize nchi yetu mbele.
Mchezaji gani unamwamini siku ya leo ataweza kukupa shangwe kabisa?
Mchezaji wako wengi. Wako wengi. Kuna Sako, Chama, Firi, Saido.
Hebu tupe neno moja bado kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutizama.
Kwa mashabiki wa Simba kama ambao wapo nyumbani naomba wasogee. Tuje tulie, yani tuje tuifanye nchi, yani Vipers wakiondoka hapa wajue kwamba kuna timu Tanzania, so tusichukulie poa. Na tuipende timu yetu.
Lakini leo mpo wachache, ndio kwa nini mpo wachache sana?
Muda bado, mechi saa 1, muda bado.
Muda bado? Kwaga nyomi hapa Simba naye jua mimi.
Ndani sijaingia kwa sijui ndani kuna kiasi gani. Sawa. Afu hapa sio wachache, muda bado. Watu wanazidi kuja huko. Tulipotoka nyumbani tumeacha magari yanaongozana yanakuja huko. Muda bado.
Kwa hiyo wewe ni Simba kabisa, kila kitu Simba, glasi ya Simba nini?
Simba Kila kitu ni Simba damu. Yaani shabiki wa Simba damu.
Au sio bwana? Bwana tunashukuru sana.
Asante.
Okay, kama kawaida.